Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Katika kitu ambacho Kajala kakifanya na nimependa ni kitendo cha yeye kumpeleka Paula shule.
Okay. Yeah.
Wengi walimsema vibaya.
Sana sana sana. Unajua Paula ndo ameshakuwa ni mdada ambaye anatoa mfano kwa watu wote ambao wanafanya mambo ya kipuzi, mabinti.
Yeah.
Yaani cheki ndo ameshaanza kama Paula. Unajua Paula kana mpaka nafikia tunaanza kukahurumia kabinti yaka. Yaani unajua bado ni kadogo, lakini changamoto ambazo kaanza kuzipitia ni kubwa sana. Unajua zile kwamba akitokea tu mdada yeyote akapiga picha na mtoto wake. Kwa mfano juzi kapiga Esma na mtoto wake. Wakasema Esma umeweza kumega tena kama umeweza kuwa kama Kajala, huyu mtoto wako anaenda kuwa kama Paula muda sio mrefu. Juzi kati nani alikuwa Sonia alikuwa anasherehekea birthday party yake miaka 19 kutimiza, akapiga picha na mamake. Tayari ndio mtoto wake ameelekea kuwa kama Paula. Yaani Paula ashakuwa ndo kama vile yani ndo msichana wa kwanza mdogo kuonekana yuko na mpenzi. Lakini sio mdogo by the way, miaka 19 sio mdogo. Kwa sababu ukiangalia mamake kamzaa kama vile na miaka 17 huko. Umeona wapo wengi sana kina Diva anasema kwamba kuna watu kule ambao wameanza mahusiano wakiwa na miaka 14. Umeona, lakini watu kwa sababu huyu hapa ni mtu ambaye anajulikana, anaonekana vile ndio mtu ametenda kosa kubwa sana, wakati wewe mwenyewe kujifikiria, anasema hata wewe mwenyewe mdada ambao unamsema Paulo, kujifikiria mara ya kwanza wewe kukutana na mwanaume unajikuta kuna miaka 15, 16, lakini leo hii Paula wengi sana.
15 wengi nani wewe 15 15 15 miaka mingi hivyo. Hata kutana na miaka 12, 10.
Kwa hiyo maana yake unajikuta wewe anamwandama, yeye ni mdangaji mni. Kumbe yeye kujiulize wewe ulianza lini?
Yalianza zamani.
Yaani usiseme kwamba kwake ni utoto utoto. Ulianza hata kama ni utoto utoto huo, ulianza ukiwa na miaka mingapi? Hasa kavana ka boyfriend kenyewe kwa bado huyo huyo. Yaani maana yake unajua ulianza harakati zamani, ulivunja amri za Mungu zamani sana. Kwa hiyo hapa Kajala mimi nimempa big up sana kwa kuweza kuchukua hatua kama na RayVanny pia kahusika, big up kwao kwa sababu wamefanya kitu kikubwa sana.
Kwa sasa hivi ni maangani tu. Sonia kaenda angani, kafuata angani.
Yeah. Naye huyo hapa kafuata. Kwa hiyo ni mweo juu ya mweo. Yaani tutapishana tu angani kule kama ndege yani. Hivyo na nyange nyange mimi na nina bwana lile ndege gani wale? Wale makubwa yale manini si mabwana nataka mabwana.
Mataiga.
Yale nini yale mambuni hata hivyo hivyo vyovyote atakavyokuwa.
Afinali nitaga ego.
Maigo hivyo yani asini kupishana tu, huyu hapo anaenda hivi, huyu hapa anaenda hivi.
Ila Kapaula kamempiga nini tunaita KO.
Shambulizi za kushtukiza.
Nali Sonia eti.
Kama shtukiza yani. Walikuwa nisi aendi.
Kwa sababu kenyewe kana vitu viwili. Kamempiga Sonia.
Kana alafu ni mwenye jina lake mjini, alafu kameenda shule tena kusoma.
Kana bwana mwenye doni. Alafu kamempepea shule.
Mambo ni burudani kabisa.
Kwa hiyo kakitoka kule kanaweza kaka kurugenzi ka Next Level. Unaona sasa hivi kameenda kusomea muziki kwa sababu tujui kameenda kusomea nini.
Ameenda kusomea nini na hatujui ameenda nchi gani.
Kwa inawezekana akawa mkurugenzi wa Next Level Music.
Vyovyote inawezekana.
Lakini nali yuko pale pia. Kwa hiyo Sonia naye akitoka kule anaweza kuolewa na mtu wa kawaida tayari hiyo.
Nakaja kulota na mimi. Inawezekana. Si ni nini mimi nimesoma mpaka nimeenda Ukraine kusoma, sasa mimi nimepiga pale Newcastle pale University. Nilikuwa pale Uingereza nimepiga sana pale. Wewe si nini?
Sasa hebu jamani tuangalie hapo video.
Pau, K, bye, Paula bye. Jamani, mtoto anaenda shule. Bye. Tawamisi. Pau usilie basi jamani, bye. Bye.
Hiyo video kama ambavyo tumetoka kuangalia ameiposti Lamata. Bwana Lamata ni rafiki sana wa Kajala.
Yep.
Ni mtu ambaye yuko mshikaji wake wa karibu sana.
Sana sana.
So Lamata akaja akaandika kwamba sometimes it's hard to say goodbye, ila inapobidi hakuna namna. Anasema go and study hard my daughter. Education is, kwamba education is sex, beauty with a brain. Alafu akamtagi pale Paula, lakini akasema hongera pia shogangu Kajala, we did it. Alafu akaweka ka emoji ka mwanamke anacheza kwamba tumefanikisha hilo.
Okay. Tumefanikisha hili swala kwa maana yake nakuta na Lamata pia kahusika.
Alikuwa anamshauri.
Au na mkono wa pesa pia fungu limeingia pale.
Yeah.
Kwamba okay, sasa kwa tunafanyaje sasa? Nasikia ada kwa ni milioni 20 kwa mwaka. Kwa tunafanyaje? Milioni 20 marazi kila kinakuwa ni juu yao. Yaani unalala sehemu class nini, sio zile. Kwa hiyo mtoto akawa amefanikisha kwenda. Kwa nasema kwamba hongera sana kwako Paula kwa sababu ni hatua kubwa sana.
Umri bado unaruhusu kusoma, yani watu waliokuwa wanakuchukulia poa one day uje uweke ndani, uje kwa wewe hata kiongozi mkubwa, waliokuwa wanakutukana si nini mdangaji si nini, weka ndani wote.
Pika ndani. Tena yaani ukija nikutajie tu mimi Paula nikurahisishie. Kaima Story weka ndani.
Weka ndani. Yani wale mimi na mimi hao wenyewe wanafahamu page za yani chomeka ndani huko.
Mjomba Nchumali weka ndani.
Ushakuwa mkurugenzi hapo wa jiji, yani wewe ndo kila kitu, yani wewe ndo final, yani ndo tamko la mwisho kutoka kwako.
Tunasema final say.
Kwa hiyo mwisho wa siku unasema likitokea kitu chochote sema tukamuulize Mheshimiwa Paula. Paula anapigiwa simu, anakuja okay. Huenda si hata P-Funk Majani atakuwa na amani moyoni, sema okay, at least kidogo mwanangu hapa ameenda kusoma.
Yeah. Jambo zuri ya. Na akitoka kule dogo amefollow vizuri. Sasa P-Funk anaweza akarudisha hata moyo.
Yeah, ukuta si hata akaanza kuona useme sasa hivi huenda mzee hajahusika kwa chochote na mitikasi haijui mipango yao, mama kampeleka mtoto shule, yani hajui chochote.
Lakini watu watamsema lazima wasijue.
Anaona yani sawa, anaona mtoto wake ameenda shule si, lakini hataki, anashindwa kuuliza kwa sababu baba ashasema mimi nishanao kule, sitaki nijue chochote kuhusiana na Paula kwa sababu kama make anafanya vitu vya kipuzi, mimi siwezi nika entertain mambo kama hayo.
Kwa maana yake inaonekana labda wamama walikuwa anapanga yeye mshua, yeye anajua kabisa, yani hao wameshapotea.
Kwa hiyo wenyewe yuko mtoto kama si koteka mtoto asome kwanza.
Kumbe mama bado yuko kwenye ratiba. Na inawezekana Kajala alicheza tuita nini ile?
Nini?
Kucheza chap, yani kucheza, yani kuna mchongo unataka kuja sasa unapiga juu kwa juu, kwamba kumkubalia Rayvanny awe na Paula ni kwamba atasaidia kusomesha, kwamba mwenyewe inawezekana nikakwama.
Alafu kuna siku labda mimi siko vizuri Rayvanny.
Kuna siku ambayo siko vizuri. Kwa hiyo Rayvanny kajaa kuwa naye.
Okay. Au yeye mwenyewe kwa hata Rayvanny pia alikuwa anataka mtoto akasome, kwamba okay, of course bado ni mdogo wewe, nitakiwa uende shule ukasome, kwa sababu akisema kwamba eti nikuache tufikirie tu mambo ya mahusiano alafu shule bado inakuwa sio shikaji.
Yeah.
Kwa hiyo anaweka
Kwa sababu Rayvanny pia naye alikuwa anakumbwa na kaskendo. Oh, wewe ndo chanzo cha kumkatisha mtoto.
cha mtoto hataki kwenda kusoma nini vitu kama vile. Alafu Rayvanny mwenyewe anakuambia yeye katika maisha yake alikuwa anapenda sana shule. Alikuwa anapenda sana shule sana sana sana. Sema tu mambo yaliingiliana. Ndio maana nakwambia hata alipokuja huku mara ya kwanza mambo alipokuja Dar akasema kama mambo kama vile hajakaa poa, akamfuata Madee akamwambia Madee, mimi naomba hela niende shule kwanza. Akasema kwa muziki tena dogo, akasema naona kama vile sio poa. Akawa amempa 50,000 arudi Mbeya akasome akaendelea na shule. Lakini alipofika tena alipopewa ile hela si akapata mchango gani tena mwangu, sema freestyle nini, akawa ni mnyama, akapata sema kwamba tulia blaza, ngoja kwanza nikapige hela afu nitaenda shule. Nitarudi tena kwa sababu hela umeshanipa. Ndio maana siku ile anafungua next level anamwambia kwamba Blaza Madee alinipaga 50,000 rudi Mbeya nikasome, lakini nikamchenga chenga hivi nikarudi nikapata mchango Babu Tale kama amenicheki, tukaanza tena kazi ya muziki. Kwa hiyo mdogo mambo alikuwa anapenda shule. Kwa hiyo ndio maana hata mpenzi wangu akasema kwamba kasome kweli, mimi mwenyewe nilikuwa napenda shule, inabidi ukasome mpenzi wangu.
Kwamba mimi sikusoma lakini kasome wewe.
Mambo mi form 4 nilimaliza nikasema kwamba niendelee, nirudie, nikalisiti, nikafanya nini, niendelee na shule, lakini nikaona pote la mbali, pote la pote. Sasa hivi nipo ma next level, niko mawasafi, napiga mabegi tu, napiga maself na Tifa, maisha yanaenda kama kawaida.
Au yasa kwamba mnasahau kuna walizaa wakaacha watoto na wakarudi shule. Mpo bize kumlaumu huyo binti kisa mnajua mwanaume wake aliyetembea naye ni nani. Atasoma na atafanikiwa mkishuhudia kwa macho yenu. Pumbavu nyie nyote.
Kabisa. Kwanza mtoto wa hivi anakuwa anasoma kweli kwa sababu hasumbuliwi na kitu chochote.
Mapenzi anajua na mwanaume mwenye utamdanganya nini?
Yaani mimi utamwambia si utakuja si nini, say hi guys, I love you, no, Paula, you know me, mimi na mpenzi wangu hivi unajua, kwanza kaambia kwanza kule kwa wazungu, mnajua mimi mnajua je mimi? Kwa sababu unakuta wanafunzi wanaga hata followers wengi kama tena wazungu hao unakuta followers 10,000 labda 2,500 followers kana 600,000, kanaambia angalia na hapa kwanza followers wangu, mimi mpenzi wangu ni huyu hapa, kanaonyesha Rayvanny manyimbo yake, sema like serious yo, Kama kawaida.